إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Waj'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waj'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aya tuliyoisoma ni ya 31 ndani ya surati Al-Anbiya. Baada ya Allah tabaraka wa taala kutufahamisha katika darasa letu la jana upatikanaji wa mbingu na ardhi, anasema Allah tabaraka wa taala, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mbingu kama katika baadhi ya mufassirina wanavyosema zilikuwa sehemu moja pamoja na ardhi, ikatokea mtawanyiko, hii ikawa mbingu, hii ikawa ardhi katika kauli. Lakini ipo kauli ambayo imezungumzia tofauti na hivyo kama tulivyoeleza jana. Ala kulli hal, baada ya Allah tabaraka wa taala kulieleza hilo katika aya hiyo, sasa anakuja kwa tafsiri kupambanua ardhi ni nini na mbingu ni nini na kipi ardhi imepewa nini na mbingu imepewa nini. Anasema Allah tabaraka wa taala, baada ya mtawanyiko huo na mgawanyiko huo, huu uliounda ardhi na huu ulioumba mbingu, asema waja'alna fil ardi rawasiya, hakuiacha ardhi kuwa ni jidude tu lisokuwa na faida baada ya mgawanyiko huo, bali anasema tukafanya na kuweka katika ardhi milima, antamida bihim, ili ardhi isipate kuanguka na hao watu. Tumeelewana eh? Waljibala autada. Allah tabaraka wa taala anazungumzia milima kwamba ndiyo vigingi ya kuzuia ardhi ili ardhi isipate kuanguka na wanadamu. Kama isingelikuwa milima, basi ingelikuwa ardhi inayumba wakati wote kupomoka na wanadamu. Lakini kwa hikma ya Allah tabaraka wa taala, baada ya mgawanyiko ule uliotokea, ile ikawa mbingu, hii ikawa ardhi, hakuiacha jidude lile libakie hivi hivi bila ya manufaa wala udhibiti. Lakini Allah baada ya hapo akaweka milima. Allah anasema antabida bihim, ili isipate ardhi kupomoka na watu. Waja'alna fiha fijajan subulan, na tukaweka katika hiyo milima au katika hiyo ardhi tukaweka njia panafu. Leo kuna miji na miji imetenganishwa na milima katikati yao. Kuna sehemu na sehemu zimetenganishwa na milima. Lakini angalia katika ufundi wa Allah tabaraka wa taala wa kuiandaa hii dunia ili iwe ni salama katika maisha ya mwanadamu, akaweka katikati ya hiyo milima njia watu wanapita kwenda katika miji mingine. Lau kama Allah tabaraka wa taala angeitandaza milima mote umo, basi ingelikuwa kuna usumbufu kwa mwanadamu kuishi katika dunia, kwa sababu ingelikuwa hapati mawasiliano ya mji mwingine na mwenzie aliyoko. Lakini katika rehma za Allah tabaraka wa taala, pamoja milima ameiweka ni visiki na vigingi vya kuzuia ardhi, Lakini pia ameandaa mazingira bora katika maisha ya mwanadamu, katika kutembea, kutafuta riziki, kusalimiana na wenziwe, akapasua katikati ya milima ikawa njia zinatokea. Na sisi ni mashuhuda, hasa wale ambao wako katika miji iliyozungukwa na milima zaidi, katika vijiji ambavyo vimezungukwa na milima, vijiji viko pande hii, vingine viko pande hii, lakini wallahi ukiangalia utakuta kuna sehemu imeachwa wazi, yule aliyokuwa nyuma ya mlima kule anaweza kupita akaja mbele ya mlima huko mwenziwe. Yote hiyo ni rehma ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sio hilo, hata kwenye maziwa humo kuna milima, kwenye bahari pia kuna milima. Kama unavyoona nchi kavu huku juu, ukaona mlima umeinuka hivyo, kwenye maji mule pia mna milima inaweza mikubwa kuliko hii unaoshuhudia huko. Lakini kwa kuwa kuna maji uoni, tumeelewana eh? Lakini Allah tabaraka wa taala pia kaeka njia. Sisi tunatoka miji yenye bahari kule Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Bagamoyo. Ukijitumbukiza pale Bagamoyo na chombo chako uenda tokea Amerika. Ukijitumbukiza pale Tanga na chombo chako uenda tokea Australia. Ukijitumbukiza pale Lindi na chombo chako uenda tokea India. Allah mule ndani pamoja na milima iliyokuwemo mikubwa mule kwenye bahari, lakini pia amepasua njia wanadamu iwe wepesi kutembea na kwenda. Haya yote Allah tabaraka wa taala ameyaweka katika kumfundisha mwanadamu kwamba muumba ni mmoja. Zote ni ishara hizi. Zote Allah tabaraka wa taala ameweka ni ishara mwanadamu apate kujua ukubwa wa Allah tabaraka wa taala na ajisogeze kwake yeye katika kumwabudu. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Watu wa jiolojia wanasema mlima unavyouona juu, chini ya ardhi unaenda vile vile. Ukiona kijichuguu kimeinuka kidogo, basi uko chini pia kimeenda kidogo tu. Lakini ukiona ngoma imeinuka hasa, basi ujue hata chini. Tumeelewana eh? Ili ule udhibiti upatikane. Haiingii akilini kwamba iwe ndio kivigingi vya ardhi alafu juu iende sana lakini chini iwe juu juu tu hivi. Sasa huo udhibiti utakuwa wapi? Lakini wanathibitisha wataalamu kwamba mlima kwenda juu na chini umeenda hivi hivi kama ulivyokuwa juu, ili lithibitike lile la Allah tabaraka wa taala kwamba milima ameiweka ili iwe ni nguzo katika kuizuia ardhi. Waja'alna fiha fijajan subulan, na tukaweka katika ardhi hiyo au katika majabali hayo tukaweka njia zilizopanafu, la'allahum yahtadun, ili wapate wao kuongoka na kupita salama kwenda kwenye njia zao, wapate kupita salama na kufika salama huko wanakokwenda. Haya ni baadhi tu ya yale ambayo Allah tabaraka wa taala yamtanu bihi, tumeelewana, katika neema alizoziweka katika ardhi. Ni machache tu, lakini ukijiangalia kuna mambo mengi Allah tabaraka wa taala ametuwekea katika ardhi. Tumeelewana eh? Allah ameweka mito, ameweka mimea, ameweka rutuba, ameweka kila kitu. Hivi vyote vimsaidie mwanadamu asiwe na usumbufu baada ya kuja kwake duniani. Waja'alna as-samaa saqfan mahfudha. Allah baada ya kuizungumzia ardhi, ule mtawanyiko ulitawanyika, ule likawa jidude tu huku na kule ikawa ndude tu. Allah ndo akaweka vitu vyake hivyo. Sasa katuambia kwa uchache kwenye ardhi, anageukia kwa kile kwa mbingu sasa. Alam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan, zilikuwa kitu kimoja, Allah akazitawanyisha, likaja jidude huku na kule dude. Kwa hiyo Allah akaweka vitu ambavyo vitakuwa na manufaa ya maisha ya mwanadamu. Waja'alna samaa, na tumeifanya mbingu saqfan mahfudha, ni sawa na dari ambayo imehifadhiwa na kila tatizo. Mbingu ukilinganisha na ardhi, Allah ameifananisha kama ni dari, kwa sababu dari tumeona hapo juu kumewekwa vizuri na ardhi mfano wa hii kapeti huku chini. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameiandaa mbingu au ameweka mbingu kama vile dari, na wanadamu ni wafundi wa kuigiza. Tumeona eh? Angalia madari yetu sasa hivi alivyokuwa na nakshi, yani kama watakawachukulia ule mfano wa Allah alivyoipamba mbingu. Inna zayyana samaa dunya Bizinatinil kawakib. Allah anasema tumeipamba mbingu ya hii ya mwanzo hii, tumeipamba sana na nyota. Tumeipamba sana na nyota. Na sisi tunaona mtu kapiga gypsum, kaika vijitataa ili mradi na yeye afuate kule kule. Twapenda pia dari zetu ziwe nzuri kama dari ya Allah tabaraka wa taala ilivyokuwa nzuri. Walillahi almathalul a'la. Lakini kubwa alilozungumzia Allah dari yake aliyoiweka, kaisifu na sifa akasema mahfudha, hiyo imehifadhiwa. Badala ya kuiweka dari yake Allah amehifadhi. Amehifadhi na nini? Amehifadhi na mambo zaidi ya moja. Kwanza amehifadhi dari hile sio kama dari zetu. Hii rangi unayoiona hapa iliyopo, hizi taa unazoziona hapa, huenda baada ya miaka kadhaa itakuja kupigwa tena rangi. Na hizi taa kuna wakati zitakufa au zitakuwa zimepitwa na wakati, zitaletwa nyingine. Lakini sio dari ya Allah tabaraka wa taala, ni mahfudha, imehifadhiwa kutokana na kuharibika na kupitwa na muda. Tokea tuzaliwe sisi mpaka hivi leo mbingu iko vile vile. Ukiamka asubuhi iko hivyo hivyo, ukilala iko hivyo hivyo, hakuna siku ambayo ina mabadiliko. Mbingu iko vile vile. Hutokuta siku kwamba kuna watu wamepanda au malaika wametumwa wakazibe tobo sehemu fulani kumetoboka, au sehemu fulani rangi imekuwa imefifia mno ukilinganisha na upande mwingine. Iko hivyo hivyo ilivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini hilo pia kunahifadhiwa hiyo mbingu na mashaitani. Tulizungumza katika darasa la jana au ya juzi kwamba mashaitani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaenda kusikiliza wahi. Malaika wanapoambiwa habari na Allah tabaraka wa taala, na malaika wanapowaambia malaika wenzao kwamba ardhini kumepelekwa amri fulani, kuna baadhi ya mambo wanayanyaka. Tumeelewana eh? Wale mashaitani wanapopata moja katika habari zile zinazoletwa ardhini, wao wanaongeza tisa. Kwa hiyo tisa yote yaweza akawa ni ya urongo, lile moja tu ndio likawa ni la kweli. Walikuwa wakifanya hivyo mpaka alipotimilizwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habari ikawa imebadilika. Inna kunna nasma'u maqa'ida lisam naqudu maqa'ida lisam faman yastami'i al'ana yajid lahu shihaban rasada. Wakawa wanaulizana, mbona sisi tulikuwa tuna viti vyetu vya kusubiri habari huko mbinguni, habari zikitolewa tunazisikiza, mbona sasa hivi hakuna habari hizo na tukienda twapigwa na vimbondo? Wakawa hawajui kuna nini, kuna nini ardhini. Lakini yasemekana walimfuata Ibilisi mashaitani, kwamba kumwambia mzee, mbona tukienda miaka zile habari twapigwa sasa hivi tofauti na mwanzo. Inna kunna naq'udu maqa'ida lis-sam'i, mwanzo tulikuwa twakaa vizuri kusubiri habari mbinguni, lakini sasa hivi anakwenda kusikiliza habari apigwa na kimondo. Mzee, kuna nini? Hujapata pata yote. Akatuma jeshi lake Ibilisi, hebu nitafuteni kuna nini huko. Tafutwa, akatafutwa, akaenda kutwa kuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbe amepewa wahi alinganie watu, akajua ni huyu tu, hizi habari zimebadilishwa kwa sababu ya huyu. Kwa hiyo wakawa kuanzia siku hiyo mpaka hivi leo shetani hawezi kwenda kusikiza tena kuiba habari za mbinguni, isipokuwa akifika anapigwa kimondo, anakimbia au kinamaliza. Na hivyo hivyo Allah ndio ameyazungumza hayo kwenye Qur'ani, kwenye sura mbalimbali, kwenye aya mbalimbali. Anasema walaqad ja'alna fis samai burujan wa zayyanaha linadhirin, hakika tumeweka katika mbingu, tumeweka nyota za aina mbalimbali na tumeipamba mbingu kwa wale wenye kuangalia. Mwenye kuangalia akiangalia mbingu anafurahika wakati wa usiku, anaona kuna nyota zina nini hivi na hivi. Wa hafidhnaha min kulli shaitani rajim, na tumeihifadhi mbingu kutokana na mashaitani walioasi. Tumeelewana? Mwanzo walikuwa waenda, lakini sasa hivi mbingu imehifadhiwa, ina ulinzi mkali. Hakuna shaitani anaweza kwenda kuiba habari tena kwa sababu ina ulinzi mkali. Tumeelewana eh? Illa man istama'a as-sarqa illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin, isipokuwa wale ambao wanaenda kujificha ficha kutega sikio, lakini wakigundulikana wanapigwa na kimondo kilichokuwa wazi na kuwamaliza. Kwa hiyo ikawa imehifadhika, na Allah tabaraka wa taala amelithibitisha hilo kwenye aya hii tulionayo hapa, Kwamba tumeiweka mbingu ya dunia hii kama dari katika ardhi, lakini vile vile ikawa ni yenye kuhifadhiwa. Imehifadhiwa kwamba haina mabadiliko, haiharibiki, lakini pia imehifadhiwa haitembelewi tena na mashaitani waasi wale kama ilivyokuwa kabla ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, na tumeifanya mbingu kama dari vile ambayo imehifadhiwa. Wa hum an ayatiha mu'ridhun, na wao washirikina na makafiri ni wenye kuzipinga ishara zake hiyo mbingu. Mbingu pia ina ishara zake za kumtambulisha Allah tabaraka wa taala. Ukiangalia mbingu basi utapata ishara kwamba Allah yupo. Tumeelewana eh? Lakini kwa yule mwenye umakini wa kuangalia jambo kwa mazingatio, kwa sababu kwenye mbingu kuna nyota, kuna jua, kuna vitu vingine vya maajabu ajabu. Vyote hivi ni kutambulisha uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Lakini makafiri na washirikina Allah anawasifu, anasema wahum an ayatiha, adhamir yarji ila samaa, lakini wao makafiri ni wenye kuzipinga ishara na aya zilizopo katika mbingu za kumtambulisha Allah tabaraka wa taala. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kullun fi falakin yasbahun, ni yeye ambaye ameumba usiku na mchana na akaumba jua na mwezi. Kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja kiko kwenye muhimili wake kikiogelea kama anavyoogelea samaki bila tabu. Tumeelewana eh? Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara, na yeye ndiye aliumba usiku na mchana, washamsa wal-qamar, na akaumba jua na mwezi. Kullun dhamiru au tanwini iwadhun anil kalimati mahdhufa taqdiruhu kullu wahidin minha fi falakin yasbahun, kila kimoja katika hivyo viko kwenye muhimili wake. Jua liko kwenye muhimili wake linazunguka hapo, mwezi nao uko kwenye muhimili wake, dunia nayo iko kwenye muhimili wake, kila kimoja. Kutembea jua ndio tupata nini? Watu wa jiografia si wamo eh? Jua kutembea ndio tupata nini?
Kutembea dunia inajizungusha.
Eh? Inajizungusha kwenye jua.
Dunia inajizungusha kwenye mwili wake, jua lipo.
Na jua alizunguki. Washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru alaziz alalim. Wasema alizunguki. Allah asema linazunguka. Linapita kwenye muhimili wake.
Kisayansi ndio kisayansi ndio tunapoambiwa hivi kwamba dunia iko kwenye mwili wake na inajizungusha.
Eh?
Kwa inapojizungusha ni kama umeweka tochi hivi, alafu kuna kitu kiko mbele yako, kwa kikipigwa huku na mwanga, huku unapata mchana, huku unapata
Dunia si ndio inaizunguka jua?
dunia ndio inajizungusha.
Dunia inazunguka jua. Na jua lenyewe linazunguka sehemu yake. Liko kwenye muhimili wake. Allah amesifu washamsu tajri. Tajri, unajua maana jarayan. Jarayan ni kwenda kwa spidi, ndio maana jarayan. Lakini linajizunguka pale sehemu yake. Wallahu alam. Hivyo ndivyo. Lakini wanasayansi ndio tuambia mwanadamu wa kwanza alikuwa nyani. Umesahau shekhi? Ha? Si ndio waliotuambia? Hao mkusoma wazee. Hao vijana sasa hivi naona imeondolewa salabasi hiyo, lakini sisi tulimalizia malizia. Tulikuwa kila siku tunajiangalia, kumbe sisi tulikuwa nini? Lakini sivyo. Tumeelewana. Wallahu aalam. Allah anasema tuko wapi? Wa walladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara, yeye ndiye ambaye ameumba usiku na mchana na jua na mwezi. Kullun, vyote hivyo, haikuvuliwa jua wala mwezi. Kullun, vyote hivyo, fi falaki yasbahuna, viko katika kila moja kiko kwenye muhimili, kinatembea, kinaogelea, yani kinajizungusha, kina move. Ala kulli hal, hizi zote ni ishara za kumtambulisha Allah tabaraka wa taala. Jua iwe ni kigezo cha mtu kumtambua Allah uwezo wake. Mwezi Allah ameweka pamoja na manufaa mengine, lakini iwe ni kigezo pia cha mtu kumjua Allah tabaraka wa taala. Usiku vile vile iwe ni kigezo cha mtu kujua kwamba yuko Allah tabaraka wa taala, na mchana vile vile. Isiwe tu hizi ni sayari tuanufaika nazo katika kuanika nguo zetu mchana na usiku kupanda vitandani kwa sababu tumeambiwa kumeingia usiku. Ujifikirishe Mwanadamu ametukuzwa kuepushwa na mnyama kwa kule kujifikirisha. Walaqad karramna bani Adam, tumemkarimu, tumemtukuza mwanadamu. Lakini endapo mwanadamu atabakia kwenye upite wake, kwenye ujinga wake, bila kuwaidhika na hivi vilivyowekwa kama dalili ya kumtambulisha Allah tabaraka wa taala, yeye atakuwa na mnyama hakuna tofauti. Yeye na mnyama itakuwa hakuna tofauti, kwa sababu mnyama hawaidhiki na mazingira yanayomzunguka. Tumeelewana eh? Allah amemwekea mwanadamu mazingira, kwa sababu huwezi kumuona Allah kwa jicho lako la kawaida, huwezi kumuona. Tumeelewana? Hata ufanye juhudi gani huwezi kumuona Allah. Alishindwa kumuona nani? Musa alishindwa kumuona. Utamuona mimi, nitamuona mimi au wewe? Hatuwezi. Bali yeye mwenyewe hilo ameliondoa. Kwa hiyo twamuonaje Allah tabaraka wa taala? Allah twamuonaje? Tukitaka kumuona Allah twamuonaje? Twamuona kupitia viumbe vyake. Ukiangalia viumbe vyake, ukubwa wake, uajabu wake, kushangaza kwake, ndipo hapo inapelekea kumjua Allah tabaraka wa taala, kwamba hili jua siku zote liko kwenye movie laenda zake, alafu asubuhi latoka. Yeah, jamani, hii ni habari tu ya kawaida hii, hakuna ambaye analipeleka hivi. Basi nakujulisha hapana, yuko mkubwa ambaye analipeleka hili jua. Ukiangalia mimea, ukiangalia mito, ukiangalia maziwa, ukiangalia bahari, milima, hivi vyote ni viumbe. Hivi vyote ni viumbe ambavyo Allah ameviweka maalumu pamoja na kazi nyingine, lakini vimfundishe mwanadamu kwamba yupo aliyotengeneza ulimwengu huu. Kama hatowaidhika mwanadamu, ikawa kazi yake ni kula na kulala, basi yeye na mnyama hawana tofauti, yeye na punda hakuna tofauti. Angalia Allah tabaraka wa taala alivyowaelezea kwa sifa mbaya Banu Israili. Asema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimar yahmilu asfara, mfano wa wale ambao wamepata elimu ya kitabu cha Taurati alafu hawakuifanyia kazi ni sawasawa na punda ambaye amebebeshwa vitabu, lakini ukimuuliza amenufaika nini na kubeba vitabu muda wote hana. Abeba vitabu aweza kapeleka kesho miaka 6 abeba vitabu, lakini ukimuuliza man anta ya himar, man anta, pia hawezi kukujibu. Ni sawasawa na mwanadamu ambaye kaekiwa mazingira kila upande na Allah tabaraka wa taala ya kumjulisha ukubwa wake Allah na uwepo wake, alafu likawa jitu hilo bado tulaishi kama jing'ombe. Jitu hilo silo litakuwa halikufaidika na kuwepo kwake duniani. Tumeelewana eh? Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara, na yeye ndiye ambaye ameumba usiku na mchana, washamsa wal-qamara, na jua na mwezi, kullum fi falakin yasbahun, na kila kimoja wapo kiko kwenye mwili wake kinaogelea na kujizungusha. Usiku na mchana wa mwanzo ni upi? Nani anaweza kutuambia? Ha? Usiku na mchana wa mwanzo ni upi? Usiku. Kwa dalili gani? Dalili ya kuchomoza mwezi. Mwezi wa chomozaje? Naam, sawa. Nitakuja mzee. Ayataini. Asante, mumtaz. Tumsikize mzee naye. Siku inaanza magharibi. Siku inaanza magharibi. Kwa hiyo ulimwengu ulianza kumove katika magharibi. Unayo dalili? Wallahu aalam. Aliulizwa swali hili pia Ibn Abbas katika baadhi ya riwaya kwamba ma huwa al-awwal baina an-nahari wal-layl, ma huwa al-awwal? Akasema wa mwanzo ni usiku, kwa sababu kabla ya kuwepo ilikuwa dunia nini? Dunia ilikuwa kiza. Wallahu aalam, alisema hivyo. Na hii yaweza ikawa ndio ishara, ukiangalia katika aya nyingi zilizotajwa usiku na mchana, Allah anatanguliza nini? Anatanguliza usiku. Hata hapa pia nafikiri katanguliza usiku. Wa huwa alladhi khalaqa al-laila Na aya aliyotoa ndugu yetu ile waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, imetangulizwa pia usiku. Ukiziangalia zote ni hivi karibia, wallahu aalam. Ni ishara, kwa sababu wenyewe wanasema kinachotangulizwa katika kutajwa kina ahamia katika Qur'ani. Kitu hakitangulizwi hivi hivi tu kikatajwa na wenzio alafu hicho kikatangulizwa, lazima kitakuwa na nubdhatun, kitakuwa na intibahi fulani ndani yake, kama Allah aliposema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani. Kaanza kutaja nini Allah kwenye aya hii? Khamru, pombe. Akataja nini? Kamari. Akataja nini? Mambo ya uchawi, mizimu hiyo na mingineyo. Tumeelewana? Ramli hizo. Tumeelewana? Kwa nini imetajwa pombe? Pombe na kamari, ipi ina uhasidi zaidi? Pombe. Sheikh asema kamari, wasema kamari au hujasema? Pombe na kamari, ipi yenye uhasidi zaidi katika jamii? Pombe. Ndio maana imetajwa kwanza. Tumeelewana? Ndio maana imetajwa kwanza. Ukiangalia kwenye Qur'ani kinachotajwa kwanza katika mlolongo wa vitu, basi kina intibahi fulani ambayo wanadamu watakiwa waizingatie. Na Mtume amesema kuhusu pombe kwamba ni ummul khaba'ith, ndiyo mama wa machafu yote pombe. Mtu akinywa pombe aweza akafanya lolote yale ambayo kabla ya kunywa pombe alikuwa anaona haya mengine kuyafanya. Tumuombe Allah tabaraka wa taala tulinde na hayo. Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara, na yeye ndiye ambaye ameumba usiku na mchana, washamsa wal-qamar, na akaumba jua na mwezi, kullum fi falakin yasbahun, vyote hivyo au kila kimojawapo kikiwa katika muhimili kikiogelea. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala anamgeukia mtume wake akimfanyia taslia sallallahu alaihi wasallam, akimliwaza akamwambia wama ja'alna libasharin, hatujapomfanyia binadamu wa aina yoyote, min qablika, kabla yako wewe, al-khuld, kubakia salama milele, kutokufa. Hatujamfanyia binadamu hivyo, si Adam, si Ibrahim, si yoyote, wote hawa walikufa. Maneno haya yalikuja natijatan yaliyokuwa yakitokea pale Maka. Nafikiri tulizungumza katika darasa zilizopita, watu wa Maka baada ya kuona dawa ya Muhammad inasambaa pale Maka, wakafikia kiwango cha kutaka kumuua ili wastarehe kwa akili zao. Kwa hiyo mikakati yao ilikuwa ni kummaliza Muhammad kwa lengo sallallahu alaihi wasallam, kwa lengo kwamba atakapokufa na wao itakuwa wamefanya nini? Wamesalimika. Lakini Allah anamwambia mtume wake, kwani wakikuua wewe Allah dawa yake ndio itakuwa imekufa, au wao ndio watabakia milele? Wako katika manabii waliuawa, kina Zakaria, kina Yahya. Je, wale waliowaua walibaki salama mpaka leo wapo? Je, dawa ya Allah ya Uislamu ilistopu kisa aliuawa Zakaria na Yahya? Ilistopu? Haikustopu. Ndio hapa anawaambia kwamba wama ja'alna libashari min qablika, hatujapomfanyia mwanadamu wa aina yoyote kabla yako al-khuld, kuishi milele. Maana yake hata wewe Muhammadi itafikia wakati utakufa. Wasikutishe, wasikubabaishe, oh tutakuua, tutakuua. Kwani yupo alioishi milele hapa? Na hii pia ni radi kwa wale watu ambao wana tabia za uchawi, kutisha watu. Kuna watu humu wamebeba sifa za Allah, basi amwambia kijana yule nitamuua yule, mimi sichezeleki. Wewe ukimuua mwenzio kama huo uwezo labda unao kweli, kama haya, ukimuua mwenzio wewe uko wapi? Utaishilia wapi? Kuna mijitu humu ilikuwa ikisifika na uchawi na kutisha watu kuwaua, leo hayapo, yanapata adhabu tu kwa makaburini. Kwa hiyo wewe usitishe mtu kuua, usimtishe mtu kumdhuru, usitishe mtu. Wewe pia ni mtu ambaye waenda umesimama kwenye foleni. Wenyewe wanasema sisi tuko kwenye foleni, tuenda mmoja mmoja. Sasa yeye tuamtisha mwenzio, utaniona wewe. Wewe nani wewe? Utakoniambia mimi utaniona. Wewe nani? Alafu mwisho wa yote wewe utaenda wapi? Tumeelewana eh? Kwa hiyo hakuna kiumbe Allah aliyomfanyia kuishi milele katika dunia hii. Hakuna kiumbe huyo. Na Allah katika ufundi wake ameileta Kwa nakiratun fi siyaqi nafi liifadati ta'mim, kwamba hakuna kiumbe yoyote awe alikuwa na mamlaka katika ardhi, awe alikuwa na utawala kwenye ardhi, awe alikuwa na pesa, awe alikuwa na jaha, wote hao walipita pamoja na vyote walivyokuwa navyo, lakini Allah hakuwabakisha kuishi milele katika dunia. Wewe Muhammad utaishi milele? Hutoishi milele. Huyo anakutisha ataishi milele? Hutoishi milele. Ukimuondoa huyu kama unavyodai mwenyewe, na wewe utafuata safari. Kila mmoja ataondoka na siku yake, na wala huna uwezo wa kumuondoa mtu dunia hii. Hakuna mwenye uwezo huu. Patishana tu. Kila mmoja ataondoka kwa siku yake. Ikifika siku, wallahi hata wakusanywe watu wa aina gani. Allah tabaraka wa taala anasema wa idha balaghati ruh, yasemaje aya? Subhanallah. Naam. Wa idha balaghati, sitaki hiyo, naitaka kwenye surati al-Insan. Naam. Ala kulli hal, Allah tabaraka wa taala anasema kwamba roho inapofika katika mitulinga, kukaribia roho. Tumeelewana eh? Kwa sababu roho inapotolewa inaanza kutoka kwenye miguu, kwenye vidole. Mwanadamu, naam, asante. Roho inapotolewa kwa mwanadamu inaanza kutoka kwenye vidole, inakuja kwenye miundi, inakuja kwenye magoti, inakuja kwenye mapaja, inakuja kwenye kifua, mpaka inafika hapa. Inapofika hapa ndio Allah anasimulia, anasema kalla idha balaghati taraqi wa qila man raq. Kumbuka, sio hivyo, kumbuka roho inapofika katika mitulinga hii, taraqi ni hii mitulinga hii, mishipa ya kifua hii. Kalla idha balaghati taraqi, roho inapofika kwenye hii mifupa ya kifua, waqila maraq. Hapo sasa Allah atawaambia yuko wapi mganga amgange huyu roho isitoke. Si mwagangana nyinyi? Tumeelewana eh? Huyu akawa umwa, mkamtafutia mafushofusho, mkamfukiza, huyu mkamtafutia dawa, mkamnyesha, alafu mambo yakawa mazuri, mkasema do, jamaa fundi sana bwana, kama sio fulani angekufa yule. Nani kakwambia kama sio fulani angekufa? Sasa Allah tabaraka wa taala wakati roho ameifikisha hapa kwenye mishipa ya kifua, sasa hapo watakutana waganga wote. Kuna watu wanapokuwa wagonjwa check up yao inakuwa nje ya nchi, au sivyo? Wale mabwana mafundi, wallahi mafundi, mimi niliwahi kuipata neema hiyo ya kuwaona wenzetu matibabu yao ilivyokuwa Saudia. Saudia nilivunjika mguu tu mimi, lakini inaya niliyokuwa nikipewa wallahi ni ajabu, tofauti na matibabu huku kwetu. Lazima tukubali hii, lazima tuseme wenzetu walivyo, wana inaya ya hali ya juu. Sasa kuna watu wenye mapesa yao humu, check up tu ni nje, utasikia India, utasikia sijui wapi, na ukifika kule kila baada ya muda fulani anakuja daktari, anakuja kupima pressure. Yaani kwa siku ile pressure unaweza kupimwa hata mara 6. Kizunguka kaingia huyu, kaja kupima sikio labda, kaja huyu kakupima sijui mapigo. Yaani wewe saa yote uko kwenye inaya ya wale watu. Mwataka mseme hawafi kule watu? Nchi zile watu hawafi. Kwa hiyo hizi tiba tunazopeana ni sababu tu, lakini ikifika Allah tabaraka wa taala ndio hapo anapoambia waqila maraqi, kama mtu kama vile anasema iteni waganga wenu, basi mimi naitoa hii roho. Jamaa yenu nachukua roho hii, waiteni waganga wenu waje mgange huyu. Na waganga kweli wataitwa, utasikia mpigie simu daktari nani kule. Mwingine yule achana naye, yule ana gozi gozi, mpigie fulani atakuja haraka, yule ni mzuri. Watakutana waganga pale. Kwa wale ambao Allah ameondoa imani zao, hapo patakuwa watu wa manyanga wapo hapo, watu wa tunguri wapo hapo, waganga wa hospitali wapo, daktari yule mgonjwa kazungukwa kila upande. Lakini Allah naye bado aivuta pole pole roho yake. Waqila man raq waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq. Allah anasema mtaita waganga mpaka mtachoka, hii itatoka pole pole tu. Na pale wakati ule yule mwenyewe mwenye kugangwa kashajua kwamba mimi nafa. Yaani kuna wakati mwanadamu ajua sasa haya ni mauti, maana kashaona ile mukadima yake.
Nyinyi kila mnavyofanya tiba, mnavyofanya nini, yeye aona mimi kufa. Wa dhanna annahu alfiraq. Pale ndipo anapojua mtu kwamba sasa mimi naaga dunia. Kwa sababu kuna hali ikikufikia hiyo, sio hali ya kikawaida, bali kuna mukadimati mtu anaonyeshwa za kule anakokwenda. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja wetu, Mtume anasema kila mmoja wetu ima ana sehemu peponi au ana sehemu motoni. Kama vile ilivyokuwa viti vya bungeni, si mbunge ana kiti chake, eh? Na kila mwanadamu ana kiti chake motoni na ana kiti chake wapi? Peponi. Sasa Allah atakayemuwafikisha kufanya matendo mema, basi kile kiti chake cha motoni kitarithiwa na watu wabaya. Na yule ambaye atafanya matendo mema kuingia motoni, kiti chake kitabakia wazi kule peponi, Allah atawarithisha watu wema kiti kile na sehemu ile. Kwa hiyo yule mwanadamu anapokuwa kwenye hali ya umahuti ule mwanzo, analetewa picha. Ndio pale Allah anasema wadhanna annahu alfiraq. Hapo ndipo mtu anapopata yakini. Dhana ya hapa maana yake ni yakini. Pale mgonjwa ndo anapata yakini, sasa mimi nakimbia dunia. Kwa sababu anakuwa na picha, malaika wanamletea, wanamuonyesha kwamba wewe ungelikuwa mwema, sehemu yako ndo hii hapa. Wanamuonyesha kile kiti chake cha peponi, ulikuwa uende hapa. Basi utamwona mtu kama ni muovu anashangaa shangaa, kama ni mwema mtu anafurahi, anaambiwa wewe kwa sababu ni mtu mwema sehemu yako hii. Lakini ungelikuwa muovu, anaonyeshwa sehemu ya motoni, ilikuwa uende hapa, lakini kwa kuwa ni mwema waenda hapa. Mtu anafurahi, ndio mtu anakufa na bashasha, uso wake unavutia, kwa sababu kaonyeshwa kwamba wewe ni mwema, ni hapa hii bahati yako wewe, lakini ungeenda huko. Sasa lile jitu baya lile, Allah tuhifadhi hilo, ndio aambiwa wewe ni mtu mbaya kabisa wewe. Wewe ni mtu mbaya ambaye umeishi katika dunia kwa kumchukiza Allah tabaraka wa taala. Ungelikuwa mwema ungeenda sehemu hii, aonyeshwa kiti chake cha peponi, lakini kwa kuwa ni mbaya, makazi yako ni haya. Ndio mtu hapo kunja uso kama kalandimu, kunja uso kabisa. Mtu hapa anajiuso kama nguruwe, mtu hapa anajiuso kama, kwa sababu kaonyeshwa sehemu yake na adhabu ambazo atazipata. Huku madaktari kazi yao ni kumganga tu, watu waganga tu, hawa wafanya hivyo, hawa hivi, lakini Allah yeye kazi yake anaitoa. Kalla idha balagati taraqi wa qila marraq waltafati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhinil masaq fala saddaqa wala salla. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali mbaya ya mauti. Sote tutakufa, lazima tukubali hilo. Hakuna khiari, hakuna khiari. Aya ndo hizo zinazoonyesha. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alichaguzwa. Wasemaje Muhammad? Labda una fikra. Asema arrafiqu la fil janna, mimi nataka nikutane na Allah kiwa peponi. Akachagua kufa. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, mimi na wewe tutabakia milele? Kama hatubaki milele, maana yake ndiyo wakati sasa ya kusimama kidete kuhakikisha nafsi zetu tunazichumia kheri. Innama ribhu wal khusranu fil amal. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Hatukumfanya mwanadamu wa aina yoyote kabla yako kwamba ataishi milele. Afa in mitta, endapo wewe utakufa, fahumul khalidun, kwani wao ndio wataishi milele? Hao wanataka kukuua, wakikuua wewe wao ndio wataishi milele? Hakuna. Sote safari yetu ni moja. Kikubwa ni kumwomba Allah tabaraka wa taala safari zetu ziwe za kheri, ziwe nyepesi, kwa sababu ni safari nzito. Wallahi, kutolewa roho ni jambo zito. Baadhi ya ulama wanasema kutolewa roho ni sawasawa ya mbuzi mzima aje achinjwe akachunwa. Maumivu yake yanakuwa vipi? Ni mambo mazito sana. Lakini itakuwa ni nzuri kabisa kama itakuwa umejiandaa na mambo mema, utapata takhfifu. Allah tabaraka wa taala anasema wannaziati gharqa wannashitati nashta wasabihati sabha. Allah tabaraka wa taala katika aya hizi anaapa na malaika wenye kutoa roho za makafiri kwa nguvu. Wannaziati gharqa. Hebu tusikize hilo neno lenyewe kwanza, gharqa. Wewe unajua pana kazi gani hapo? Anaapa na malaika wenye kutoa roho za watu waovu kwa nguvu. Uone huruma kwa muovu. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo.
Tolewa jiroho kama mtu anatoa jinyama vile. Wanashitati nashta. Na Allah anasema na hapa na malaika wanaotoa roho za watu wema kwa upole na nashati. Yani atolewa mtu roho huku aambiwa maneno mazuri na malaika kwamba irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Anapewa maneno ya maliwazo na malaika, roho yake huku inatolewa, nenda kwa Mola wako, irji ila rabbiki radhiya, nenda kwa Mola wako ukimridhia yale aliyokupa, mardhia, na wewe ukiridhiwa katika yale uliyofanya duniani. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu wema, wadkhuli jannati, naambiwa kwamba ingia katika pepo yangu. Maneno hayo yanaambiwa wale watu wema ambao walipoteza muda wao katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ama wale upande mwingine, subhanallah, wanapigwa marungu, wanadhalilishwa, roho zinavutwa kwa nguvu mpaka zinatolewa. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tufanye sahali wakati wa kutolewa roho zetu. Afa in mitta fahumul khalidun, hivyo utakapokufa wewe Muhammad wao watabakia milele? Jawabu, hawatobakia milele. Al-istifhamu al-inkari at-ta'ajubi, istifhamu iliyokuja hapo afa in mitta inajulisha kukataa kwamba hawawezi kubakia milele, lakini vile vile inashangaza kwamba haliwezi kupatikana kwa wao kwamba bakie tume afe wao wabakie milele, haiwezekani. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itayaonja mauti. Allah angalia alivyoelezea mauti, kaelezea kwa kitu ambacho kinahisiwa ladha. Na ni kweli kama mitume wanatolewa roho na wanaona maumivu kiasi, itakuwa mtu mwingine. Lazima mauti tutayaonja. Ni kitu ambacho kinahisiwa kikimfikia mwanadamu. Wallahi kuna matukio mengi kwa wale ambao wameshauguza watu waliokuwa kwenye hali za kufa ambayo yanashuhudilika na kuonyesha kwamba mauti ni yenye kuonjwa, yana uladha fulani. Mtu anahisi kwamba vidole vyake vinavutwa, mtu anahisi kucha zinamuuma, mtu anahisi miguu inazungushwa. Yani wale waliouguza wagonjwa mpaka kufikia kufa, kuna mambo wanalahi ambayo yale yanatufundisha sisi kwamba kweli mauti yana ladha fulani. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, ni kitu kitachoonjwa, kitu ambacho kinaonjwa na kinahisiwa ladha. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tunawaonjeni nyinyi kwa shari na khairi, hali ya kuwa ni fitina, ni mtihani. Shari, khairi, hizo zote ni mtihani kwetu sisi. Tukizungumzia shari tunakusudia maradhi. Allah anakusudia maradhi, anakusudia ufakiri, anakusudia, tumeelewana kukosa baadhi ya mambo kama mtu kukosa mtoto, zote mtu anahisi ni shari, tumeelewana? Na kheri watu wanakusudiwa kuwa ni mambo ya mali, afya njema na vitu vingine kama hivyo. Lakini Allah tabaraka wa taala hakumfanya yule mwenye mali kwamba awe ni bora, wala hakumfanya yule mwenye umaskini kuwa ni mnyonge. Hivi vyote kwa Allah tabaraka wa taala amevitoa kama ni mitihani kwa mwanadamu. Ameona huyu ampime imani yake kwa mali, na huyu ameona ampime imani yake kwa nini? Kwa kukosa mali. Na yoyote hapo, ima apate radhi za Allah au akose radhi za Allah. Mali yako ukiitekeleza katika kumshukuru Allah katika njia alizozitaka, basi mali yako itakuwa sababu ya kupata radhi za Allah na kuingia peponi. Mali yako ukiendesha vile Allah anavyokataa, basi itakuwa ni sababu ya kukosa radhi za Allah na kuingia wapi? Motoni. Ufakiri nao ni hivyo hivyo. Ufakiri utakapoukubali na ukaona ni mitihani Allah amekupa tu, ukaridhika na hali yako, tumeelewana, utapata radhi za Allah, utaingia katika pepo. Ukisema kwamba wewe waonewa, umekuja hapa duniani kusindikiza wenzio, Allah amekufanya wewe kama ni mtu wa kusindikiza wenzie tu duniani, basi hapo utakosa radhi za Allah na utapata moto wa Allah. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo.
Kwa hiyo vitu vyote mwanadamu kwenye hali yake aliyokuwa nayo ya umaradhi, ya umasikini, ya hali gani, basi amshukuru Allah tabaraka wa taala na aone kwamba hiyo ni mitihani Allah tabaraka wa taala amempa yeye. Hakuna aliyekuwa bora katika dunia. Sio matajiri kwamba ndio bora, wala sio maskini kwamba ndio bora. Sisi sote ni jamii, tunategemeana. Matajiri wanategemea maskini, na maskini nao wanategemea matajiri. Kwa hiyo wote hawa ni watu wa aina moja, isipokuwa mbora ni yule aliyosema Allah tabaraka wa taala, inna akramakum inda Allahi atqakum. Hapa amemaliza Allah. Na wala vile vile mgonjwa sio kwamba yeye aonewa na mwenye afya kwamba kapendelewa. Hapana, hakuna mbora kati ya mwenye afya na mgonjwa, hakuna mbora, wote ni sawa katika mizani ya Allah tabaraka wa taala, isipokuwa watarudi kwenye mizani ile ile kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtu akiwa na maradhi ajue maradhi ni Allah amempa kumuonja, kumwangalia atasubiri au vipi. Nabiyullahi Ayub, mwakijua kisa chake, alipoteza uhalisia wa kiwiliwili chake muda mrefu sana. Yasemekana akapoteza na wanawe alikuwa nao, mali zake akapoteza, ikawa amebakia yeye sasa na mkewe tu, na watu pia shetani anakuja kumshawishi mke amkimbie mume wake. Lakini kipindi chote hicho Allah tabaraka wa taala aliilinda imani yake, akasimama sawa. Wa Ayub, Allah anasema nakumbuka Ayub pale alipopatwa na matatizo akamwelekea Mola wake mtukufu akamuomba. Kwa hiyo Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, na tutawaonjeni nyinyi kwa mambo ya shari na ya khairi, hali ya kuwa ni mitihani. Wa ilaina turjaun, na kwetu sisi tu ndiyo mtarejeshwa. Maana yake kwenye mitihani, baada ya mitihani kwa hitaji nini? Baada ya mitihani kwa hitaji nini? Ukilinganisha, ukiangalia hii aya asema wa ilaina turjaun, maana yake ni kama wanafunzi waliopewa mtihani, baada ya hapo siyakusanywa karatasi alafu zifanyweje? Saishwa. Wa ilaina turjaun, maana yake kwetu sisi pekee mtarejea tupate kuwasahihishia mitihani yenu. Tumwangalie nani alifaulu kwenye ile mtihani wake na nani alifeli, kama vile vile ilivyokuwa maskuli. Sio kwamba mwapewa mitihani duniani alafu imebaki, lazima mrudi kwa walimu, kwa mwalimu ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Sasa ukifika huko ndo akwambia wewe nilikupa mtihani fulani, mbona umefeli hapa? Weka chanjo. Wewe ulipasi. Wa ilaina turjauna, kwetu sisi pekee mtarejeshwa. Kwa hiyo mitihani yote ya maradhi, ya afya njema, ya kupewa watoto, ya kunyimwa watoto, ya kupewa mali, ya kunyimwa mali, hii ni mitihani twafanya hapa duniani. Lakini kusaishiwa, tunasaishwa wapi? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jiandae kusaishiwa mtihani wako. Maana yake ufanye mtihani wako ukiwa kwenye nini? Mtihani huu hauna kula chabo. Sijui kama akijua Kiswahili hicho. Kula chabo maarufu eh? Watu wa pwani sisi tunajibisemo semo yetu kule sana. Hakuna kumchungulia mwenzio. Wewe mwenyewe utajua mwenyewe peke yako, nenda kufanya popote, ukienda ufanya ziwani mtihani wewe, ukienda ufanya wapi, lakini wa ilaina turjauna, kwetu sisi mtarejeshwa. Tutakuja tu huko, alafu tutakuja waangalia mitihani yenu mmefanya vipi. Wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwan ahadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bidhikri rahmani hum kafirun. Allah anamwambia mtume wake, wa idha ra'aka alladhina kafaru, na wanapokuona wale ambao wamekufuru, in yattakhidhunaka illa huzwa, hawakufanyii wewe isipokuwa ukucheza shere, ufanyie istizai wewe. Ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, usema kwa kebei, huyu ndio yule ambaye anawataja vibaya miungu yenu. Wahum bidhikri rahmani, na wao katika kumtaja Allah mwingi wa rehema, hum kafirun, wao ni wenye kukanusha. Wa idha raaka alladhina kafaru, watakapokuona, wanapokuona wale ambao wamekufuru, in yattakhidhunaka illa huzwa, hawakufanyi chochote isipokuwa wao kucheza shere. Ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, usema kwa kebehi, Huyu ndio yule anawataja vibaya miungu yenu. Wahum bidhikri rahman, na wao katika kumtaja mwingi wa rehma, hum kafirun, ni wenye kukanusha na kupinga. Maana yake wanachukiaje wao miungu yao kutajwa vibaya na Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa wao wanapinga kabisa kuambiwa kwamba kuna mwingi wa rehema. Tumeelewana eh? Wanapoambiwa kwamba msimwabudu isipokuwa Allah mwingi wa rehema, wanasema wama rahmanu, wama rahman, ni nani huyo? Hatumjui huyo mwingi wa rehema, sisi tunajua masanamu yetu. Kwa hiyo wao wanakanusha uwepo wa Allah tabaraka wa taala mwingi wa rehema, lakini wao wanachukia Muhammad kuisema vibaya miungu yao. Kwa hiyo ingelikuwa ni ngoma draw, wao si wanamtaja vibaya Allah na mtume naye anawataja vibaya miungu yao, bali anawaongoza katika kheri, kwa sababu miungu ile ni ya batil. Lakini kwa nini wanachukia? Kwa hiyo Allah anasema kwa kushangaa kabisa kwamba iweje wao wachukie kutajwa miungu yao vibaya, hali ya kuwa na wao wanamtaja Allah mwingi wa rehema vibaya na kumkanusha. Khuliqal insanu min ajalin saurikum ayati fala tastajilun. Mwanadamu ameumbwa kutokana na hali ya kuwa na haraka. Na haraka sana mwanadamu. Khuliqal insanu min ajali, mwanadamu ameumbwa kuwa na haraka. Kila kitu akitaka yeye haraka. Miongoni mwa haraka zake ni hayo. Siku moja walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuelekea Allah wakasema, Allahumma in kana hadha huwa alhaqqa min indika faamtir alaina hijaratan minas samaa au itina bi'adhabin alim. Ewe Allah, ikiwa haya anayosema Muhammad ni ya kweli yatoka kwako, ikiwa ni ya kweli, faamtir alaina hijaratan minas samaa, tuteremshie mvua ya mawe kutoka mbinguni itubonde bonde, au tuletee adhabu iliyokuwa kali. Uona washirikina wasivyokuwa na akili. Badala ya kusema ewe Allah, kama haya anayosema Muhammad ni ya kweli, basi tuongoze kuyafuata. Nafikiri binadamu ungelikuwa huo eh? Tuongoze sisi tuyafuate, tupe taufiki tuyafuate, maana yatakuwa yatoka kwako. Lakini wamekuja kinyume kabisa kuonyesha ile mubalagha katika inkar, kwamba wanapinga wao, piga ua, hawakubali jambo la haki pia kutoka kwa Allah. Wasema kama ni la kweli latoka kwako, haya tuletee mvua ya mawe itubondebonde sisi tufe. Wanadamu hao. Kwa hiyo haya ndio hayo Allah anasema khuliqal insan min ajalin, mwanadamu kwa kweli ameumbwa kwa kuwa na haraka sana. Wataka adhabu ikufikia haraka kabla mwenye Allah pia hajapanga, wamlazimisha Allah kuletea adhabu. Kwani amekwambia yeye atakakuletea kwa wakati huu? Mbona una haraka hiyo? Tumeelewana? Kwa hiyo Allah anashangaa kwamba mwanadamu haraka hii ya sampuli gani? Lakini Allah anasema saurikum ayati fala tastajilun, nitawaonyesheni ishara zangu, basi wala msinitake haraka. Msinitake haraka, nitawaonyesheni ishara zangu kwamba nipo na naweza kuadhibu. Miongoni mwa ishara zake za uwepo wake na kwamba aweza kuadhibu ni kati, ni ukame. Dunia leo yapiga kelele kwamba maisha yamepanda. Dunia yapiga kelele kwamba vyakula vimepanda bei. Kwani mwafikiri ni Tanzania tu? Nyinyi mwafikiri ni Tanzania tu ndio vitu vimepanda bei? Basi itakuwa hatufuatilie habari. Ni dunia nzima. Mpaka hao mabwana wano promote ushoga nao pia wapiga kelele huko makwao. Dunia yote imekuwa na hali ngumu sasa hivi. Tena kama katika tafiti, wallahu alam, wanasema kwa Afrika Mashariki sisi kidogo tuna afadhali katika mfumuko wa bei. Wallahu alam, ni mambo haya wanasiasa, sitaki kuingilia zaidi, lakini wanasema hivyo. Lakini hili ni pigo la Allah kwa kule kumharakishia Allah atuadhibu. Tuweza tukamwambia Allah kwamba, tuweza tusiseme kwa mdomo kwamba Allah tuadhibu kama wewe ni kweli ni Allah wa kweli, lakini vitendo vyetu viweza vikaonyesha hivyo. Hata kama midomo haisemi, lakini vitendo viweza vikawa vinaonyesha hivyo.
Leo kuna mambo mangapi duniani ambayo yanamchukiza Allah, yanambipu Allah? Mambo mangapi? Mojawapo likiwa ni ile la ushoga, la usagaji, la ndoa za jinsia moja na mingineyo. Haya yote ni kama kwamba twasema Allah, kama wewe ni wa kweli, tuteremshie adhabu kutoka mbinguni. Kana kwamba twasema, hatusemi kwa midomo, lakini vitendo vyetu vinazungumza. Kwa hiyo khuliqa linsanu min ajalin, mwanadamu ameumbwa akiwa ni mwenye haraka. Haraka yake yaenda wapi? Lakini Allah anamwambia haraka yako hiyo nitakupa advertise. Anasema saurikum ayati fala tastajilun, nitawaonyesheni ishara za uwepo wangu, nitawaonyesheni ishara za ukubwa wangu na adhabu zangu. Fala tastajilun, basi msiniharakishie, msiniharakishie, niacheni tu, tawaonyesha tu moja moja. Tumeelewana? Leo, zamani sisi wakati tuinukia wadogo, nafikiri hizo baraka tuliondoka nazo sisi udogo udogo, wazee ndio walikula sana baraka hao. Ardhi kipindi hicho zina baraka, mtu analima robo heka, mtu analima robo heka, lakini mavuno yake utashangaa. Robo heka atakula yeye pale, na yaweze kaja kutana na mwakani, na hapo hapo amechukua baadhi, amewapa ndugu wale wa karibu karibu, jamani, haya na nyinyi takula. Anaacha na mbegu za kuja panda mwakani. Leo mkulima akilima eka 10 mpaka mbegu pia hana ya kupanda mwakani. Wacha yule wa enzi hizo robo heka kapanda, kala, kasaza, kapata mpaka mbegu ya kupanda mwakani na kawapa watu. Safari hizi wapanda eka 10 na mwakani pia watafuta mbegu nyingine. Sanurikum ayati fala tastajilun, tawaonyesheni ishara ya uwepo wangu, wala msiniharakishie adhabu, tawadhibu, mtanjua tu. Leo jua la waka, mimea ile inakufa, na hata hizo mvua zikija zinakuwa mvua zenyewe hazina baraka, zinaleta mafuriko kila upande, mazao yanachukuliwa. Saurikum ayati fala tastajilun. Tumrudieni Allah tabaraka wa taala. Na hao Makuraishi ambao walikuwa wakichalenjiana na mtume, nao pia walikutana na adhabu kubwa kama hizo. Pata adhabu kubwa. Hata pale Maka paliingia kati ya hali ya juu, ikawa hakuna vyakula, pana ukame uliovuka vyakula viji kutoka nje. Wakaona kwamba haya labda ni mambo ya kawaida, kumbe ni yale yale ambayo walitaka yawafikia haraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, na wanasema ni lini ahadi hiyo tulioahidiwa ikiwa nyinyi ni wa kweli, kwamba kila siku tuambiwa kuna hivi kuna hivi, kuna kiyama kuna kiyama. Mata hadha alwa'du, ni lini wa'di huu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wenye kusema kweli. Tunataka hiyo siku ifike. Tumwombe Allah kwa ukarimu wake na fadhila zake ayajalie haya yawe katika nyoyo zetu, yakitukumbusha mara kwa mara ukubwa wa Allah tabaraka wa taala, ikawa tunanyenyekea kwake yeye. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.